Ambayo anaendelea kuyafanya. Yamkini kuna mambo ambayo kwa akili za kibinadamu hawezi. Yamkini kuna mambo mengine anaweza ila Yesu anaishi ambayo anaweza kila jambo ukimkabidhi maisha yako. Kwa sisi tunaposimama mahali hapa, tupo tunazunguka nyumba kwa nyumba kuona hata ndugu zetu ambao pengine wana changamoto zinawasumbua, pengine hawajapata uelewa zaidi kwa habari ya huyo Yesu Kristo, tueleweshe na wamkiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili hata yale ambayo wanaona ni magumu, ili Bwana aweze kufanya jambo kwa ajili yao. Ndio Bwana. Kwa hiyo sisi tutakuwa tayari jopo hili hapa tuongoza sala ya toba, na naamini Mungu wetu ni mwaminifu atafanya jambo kubwa kwa ajili yako. Pale kwa AGCI Kishima, Askofu Samuel Mndala, lakini hatupo hapa kwa ajili ya madhehebu, ila sisi tuko hapa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Madhehebu.
Sawa.
Ndio.
Ila kama ukitaka kutupata tupo hapo kwa mchungaji Bundala hapo.
Yaani tunapatikana pale.
Hapo tu karibu na Sabato hapo kanisa la Uganda hiyo
Ehe, kumbe ya Sabato
hapo Sabato hapo.
Sabato hapa.
iliyokaa hivi.
Hivyo.
Hapo hapo.
Sabato mbona tunakujaga.
Sawa mama.
Mm.
Najua unaweza kuwa unakuja lakini bado Yesu Kristo hujampokea. Ndio maana sisi tuko hapa kumleta Yesu.
Aha, sawa.
Ndio.
Haina shida.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo kama utakuwa tayari tutaongoza sala ya toba, na kama unakujaga pale basi tayari utakuwa umejiungamanisha na madhabahu, kwa sababu unaweza kuwa unasali kanisani lakini bado hujamkiri Yesu. Ila ukimkiri sasa, kuna mambo mengine yeye anaingilia kati, ila anashindwa kuingilia yamkini kwa sababu bado hujampokea yeye. Japo unaenda kanisani lakini bado hujampokea Yesu. Ila ukimpokea Yesu kuna asante sana. Hata sijali mama. Basi tutafanya maombi kwa ajili yako. Tunapitisha tu maneno haya, fumba macho ukiwa unapitisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako,
Tazama mimi nahitaji neema yako, nakuhitaji Bwana unisaidie, nakuhitaji Bwana uniongoze, nakuhitaji Bwana usimame nami.
tazama mimi nakuhitaji Bwana unisaidie, nakuhitaji Bwana uniongoze, nakuhitaji Bwana usimame nami.
Bwana Yesu, najikabidhi mbele zako, nina kiu na wewe Bwana, wakati na majira haya ninakukiri wewe kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, najikabidhi mbele zako, nina kiu nawe Bwana, wakati na majira haya, nakukiri wewe kwa uniongoze Bwana kwa kila jambo, simama na Bwana kwa kila jambo.
Uniongoze Bwana kwa kila jambo, usimame nami Bwana kwa kila jambo. Ninajiungamanisha na Mungu wetu, Mungu aliye Mungu mtakatifu.
Mfalme wa majeshi, Baba yetu katika juu palipoinuka mno, tuna kila sababu kila tunapoenda kulishukuru jina lako,
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Mungu wa majeshi, Mungu wa Isaka na Yakobo, uinuliwe Bwana, utukuzwe.
Mungu wa Ibrahimu, Baba Mungu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka.
Tunasema asante Bwana kwa ajili ya wema wako. Baba, amekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Tunaliinua jina lako kwa ajili ya ukuu wako, kwamba Baba Mungu una uwezo, unayo uwezo wa kufanya.
Baba, namkabidhi mbele zako Mungu, simama naye Bwana.